Kwa kule kwa mbele yake.
Huyu anifungi.
Ni mbili. Ehe, ya kwanza ni timu gani?
Wa chapu basi.
Ni Simba. Ambao ndo wazee ndo vijana.
Tuache hivyo hivyo.
Tuko kwenye mazoezi na kama inavyofahamika mazoezi
Uwanjani wewe unapenda kufanya kitu gani yani?
Mimi napenda kwa sababu siku zote mimi kuingia uwanjani kitu ambacho nakipenda.
Na wewe upo kwenye timu ya vijana au ya wazee?
Vijana, mimi si vijana, kijana.
Wewe ni kijana. Wewe ndio upo kwenye timu ya vijana. Hii timu nani ambaye kaianzisha?
Hii timu sasa hapa ni kocha wetu ambaye
Kocha ambaye ndo nani sasa? Yani kocha ndo nani?
Al-Imam Nawawi.
Al-Imam Nawawi ndo kocha wa timu hii. Baina ya vijana na au kila timu ina kocha wake.
Ndio hivyo sasa, yeye tumejumuika kwa sababu katika yeye, katika wazee yeye ndo kocha, katika vijana yeye ndo kocha.
Yeye ndo kocha.
Kwa hiyo akisema leo mpira hatucheze, hatuchezi.
Alhamdulillah, sana inshallah. Bwana, kuna hao hapa ambao wanafanya mazoezi. Sasa ni wakute hapa, kuna huyu hapa inshallah. Bwana, alhamdulillah. Asalamu alaykum. Jina lako nani sheikh?
Naitwa Hashim Ayub.
Naitwa Hashim Ayub. Bwana Hashim, naona umevaa jezi ya mnyama. Sasa wewe upo kwenye timu kwanza hii hapa kuna timu ngapi kwanza?
Hapa
Kuna timu mbili au ni moja?
Mbili.
Ni mbili. Ehe, ya kwanza ni timu gani?
Chapu basi.
Simba.
Ni Simba. Ambao ndo wazee ndo vijana?
Tuache hivyo hivyo.
Wazee.
Ndo wazee. Kwa hiyo na wewe upo kwenye upande wa wazee.
Nipo kwenye upande Ndio.
Kwenye upande wa wazee. Kwa hiyo vipi sasa unaponiambia ukiingia uwanjani sasa hivi kama mzee, unataka kwenda kufanya kitu gani sasa?
Inshallah nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Umenunua ndinga?
Nahakikisha pointi tatu tunazichukua sisi wenyewe.
Unazichukua. Na vipi ukifungwa?
Ah, pia ni matokeo.
Na wewe kocha wako ni nani?
Imam Nawawi.
Ndo kocha wewe. Na ndo mwenye timu hii.
Ndo mwenye timu hii.
Ehe. Na hiki kiwanja cha nani?
Cha yeye mwenyewe. Imam Nawawi.
Cha yeye mwenyewe Ala, Magorofani.
Kiko magorofani hapa.
Oho,
Basi nashukuru sana inshallah. Bwana, kuna mwingine huyu hapa amekuja anaitwa bwana.
Tondo.
Wewe twende. Sheikh, njoo bwana. Alhamdulillah. Asalamu alaykum.
Wa salam.
Kheri sheikh.
Kheri.
Jina lako nani bwana?
Itara 6 kama jinsi tunavyoona hapa.
Ehe. Sasa mbona kama una mbwembwe sana, hebu niambie kwanza upo uwanjani leo vipi hapa uwanjani?
Baba, leo na furaha.
Ehe.
Sisi ni tawi la Simba Sport Club.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa tunataka tunacheza leo boli. Yaani kama leo tuna fainali. Walitufunga.
Sawa sawa.
Sasa hii leo tumepania.
Umepania. Kuna nini kulipa kisasi?
Kulipa kisasi.
Uko vizuri lakini leo.
Niko vizuri.
Lakini sijajua kama umekula umeshiba kabisa.
Ah, wote kitambi hiki baba.
Sasa hapa kuna timu mbili, kuna wazee na vijana. Sasa wewe upo kwenye upande gani?
Ah, mimi ni kijana lakini nimechaguliwa kuwa katika wazee, lakini bado mimi ni handsome boy kijana.
Kijana. Katika upande wa wazee.
Kama jinsi unavyoniona.
Sawa. Sawa sawa. Basi nashukuru sana inshallah.
Okay. Ndio kama
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, hapa nipo na walimu ambao hawa ndo wazee katika timu ya hapa uwanjani. Inshallah tuwasikilize kidogo. Karibu sana.
Tuko kwenye mazoezi na kama inavyofahamika mazoezi ni kitu cha muhimu sana katika kucheza mpira. Kuna kilomita nyingi zinazopatikana kutokana na kule kukimbia kimbia. Kwa hiyo mpira ni jambo la mazoezi, jambo la furaha, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanya mashindano yeye na mke wake Mama Aisha ya kukimbia riadha, yani ya kukimbia, wakishindana kukimbia. Mara ya kwanza alishindwa Mtume, na mara ya pili wakaja wakashindana, akashinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni mazoezi tu, wala hamna jambo lingine lolote.
Lakini nimeambiwa wewe ndio kocha hapa sasa. Kuna
Mimi ndio captain wa timu ya wazee na mlezi wa timu ya wazee ni Mwalimu Twaib.
timu ya wazee Naam.
Tuko naye hapa, huyu ni mlezi wa timu ya wazee, tuko naye hapa.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo mzee Twaibu tuko naye hapa. Kwa hiyo huyu ndio mlezi wa timu ya wazee, mimi ni captain, lakini pia ni kocha mchezaji, yaani ni kocha anayecheza. Kwa hiyo katika timu ya wazee tuko na Alhabibi Al-Fadhil Sheikh Juma yuko hapa.
Hapa ndio timu ya vijana. Nataka niangalie kiongozi hapa ni nani kwenye timu ya vijana inshallah. Kiongozi hapa ni yupi?
Kiongozi.
Jamani, kiongozi wa vijana ni huyu hapa. Eh bwana, tuambie kwa sababu gani wewe umekuwa kiongozi kwenye timu ya vijana?
Kwa sababu napanga kikosi changu kizuri sana.
Ehe. Na leo matokeo leo unayonaje?
Leo matokeo leo tunapiga leo kama tatu.